Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, karibu katika kipindi chetu cha Elimika na Nuru. Leo insha Allah, panapo majaliwa, tutakwenda kuulizana maswali matatu. Maswali haya matatu yatakwenda katika hali halisi kama kawaida. Swali letu la kwanza litasema kwamba ni mtu gani wa mwanzo aliyeanza kusema neno assalamu alaikum? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali letu la pili tutakwenda kuulizana nguzo za Kiislamu ni ngapi? Lakini swali la tatu vile vile tutaulizana Zanzibar ipo katika bara gani? Maswali hayo matatu ndiyo yatakayonifanya leo niweze kuingia mitaani kuhakikisha nayapata majibu yake rasmi na kama ilivyo. Ninayekuongozea kipindi hiki ni ndugu yako katika imani, naitwa Ali Jafar, lakini sipo mwenyewe, nipo na ndugu yangu mpiga picha wangu Al-Ustaz Abdullahi Hasira. Kwa pamoja tumejitolea kuhakikisha kipindi hiki ewe mtazamaji unafaidika nacho. Ni kipindi kidogo ambacho hakichukui muda sana, lakini elimu yake ni pana, na kama tunavyofahamu elimu bora ndiyo yenye kufanyiwa kazi, ama elimu bora ni ile yenye kufanyiwa kazi. Kwa pamoja naomba tuungane, lakini kitu cha msingi usisahau kusubscribe katika hiyo channel yako hapo ya Nour Almustafa Zanzibar kuweza kupata vitu vingine vizuri vizuri, lakini pia kama kutakuwa kuna comment yoyote unaweza ukadondosha hapo na kushare na halikadhalika na vitu vingine kama unavyotambua wasomi ni wengi. Mimi sitakuwa na uhakika sana na haya majibu, kuacha tuonane na wanajamii waweze kutuambia tuweze kufaidika, na hata wale wengine ambao watakuwa wakifuatilia kipindi hiki na imani wataweza kupata elimu kama tulivyokusudia. Mpenzi mtazamaji, wacha tuingie mitaani tuonane na wanajamii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari za hapa bana?
Salamu bwana.
Bana, naomba nikuulize swali kidogo.
Naam bwana.
Eti ni mtu gani wa mwanzo alianza kusema neno assalamu alaikum?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Umejaribu Maalim?
Mr.
Haifai bana, unaniangusha hivi.
Sio kama nakuangusha, serious kabisa. Sio kutambua.
Huwezi kutambua.
Yeah.
Basi sawa bana, tunashukuru.
Haya, asante, karibuni tena.
Au vipi?
Karibuni.
Haya. Mtazamaji, ni changamoto kama unavyoona katika kipindi chetu cha Elimika na Nuru. Tunaendelea na kipindi chetu, endelea kuwa na mimi.
Kwa biznillah, lakini mtu wa mwanzo za kusema salamu aleikum kwa mimi nitaamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio alioteremshwa dini, ikuja kusanifu kutoka masuala yaliokuwa sio katika masuala yaliokuwa ya imani. Kwa mimi naweza kusema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtu wa kwanza kusema salamu aleikum.
Bwana, umefanana na wengi. Umefanana na wengi, ila sasa sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili kuweza kupata jibu lako, naomba uendelee kufuatilia kipindi hiki katika chaneli yetu ya Nour Almustafa Online Television, jibu utalipata.
Inshallah tutafuatilia. Asante.
Mtazamaji, tumekosea kidogo tu, lakini ndo jibu liko hapo kwa hapo. Wacha tuendelee kutafuta wananchi ama wanajamii.
Lakini mbali nayo, jibu muhimu je utupe.
Assalamu alaikum. Habari za hapa? Kwema? Mwalimu, samahani kidogo. Eti ni mtu gani wa mwanzo aliyeanza kusema neno assalamu alaikum?
Simjui.
Asante, tunashukuru. Naona hapa kama mwelekeo upo hapa, ngoja tuingie hapa.
Kitako.
Hapa nimelanda swali linapokuja vizuri hapo.
Labda kwa faida tu tungeweza kupata hili jibu letu.
Naam.
Huyu mtu wa mwanzo alianza kusema neno assalamu alaikum ni nani?
Adam.
Adam. Kweli?
Na
Bwana, kweli? Ngoja. Mimi naitwa Ali Jafar, wewe unaitwa nani?
naitwa Abdullah.
Abdullah. Mashaallah. Sasa Adam ni vipi? Adam, malizia basi.
Nabii Adam ndo aliotoa salamu.
Nabii Adam alayhi salam.
Naam, ndo aliotoa salamu.
Tunashukuru mpenzi mtazamaji, na hilo ndio jibu letu ambalo tumetoka nalo huko tulikotoka. Basi tunashukuru kwamba swali letu la mwanzo limeweza kupata jibu lake hapa. Tutaendelea na utaratibu mwingine katika maswali mengine yanayoendelea. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Ali Jafar Muhammad, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamis Juma Haji.
Hamis Juma Haji. Swali langu kwa leo ni dogo tu. Zanzibar ipo katika bara gani?
Ngojea kwanza. Wewe kwanza mwandishi habari watoka radio gani, TV gani?
Nour Almustafa.
Nour Almustafa.
Naam.
Kwanza nakwambia Zanzibar haiko Afrika.
Iko wapi?
Zanzibar Allah ndo kaitenga. Ukiangalia katika map ya Afrika haipo. Allah kaiweka pembeni tu. Anajua mwenyewe Allah alipoiweka.
Haya, sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mihangaiko jamani. Maalim, swali langu mimi ni dogo tu. Eti Zanzibar ipo katika bara gani?
Zanzibar iko katika bara la Afrika Mashariki.
Bara la Afrika Mashariki. Ni kweli? Hebu tuende swali la pili. Nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Kiislamu ni tano.
Japo mbili naweza kuzisikia.
Ya kwanza shahada, ya pili sala, ya tatu zaka, ya nne kufunga Ramadhani, ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo.
Ndio. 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 Tunashukuru. Kwa faida ya mtazamaji, mimi naitwa Ali Jafar, ndiye ninaongoza kipindi hiki. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kombo Juma.
Juma Kombo Juma. Asante, tunashukuru kwa mashirikiano yako.
Haya, asante sana.
Mtazamaji, swali langu la pili litakuwa limeshapata jibu na sasa nimebakisha swali moja. Swali hili ndilo nitakaloenda kumalizia kwa mtu mwingine. Endelea kuwa na mimi ewe mtazamaji, naomba usiondoke hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali jamani? Kwema? Bana, mimi na swali dogo tunaomba niulize.
Uliza mwisho.
Kwanza mimi naitwa Ali Jafar, ndo naongoza hiki kipindi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Haidar Musa.
Haidar. Swali langu ni dogo tu. Zanzibar ipo katika bara gani?
Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa, haiko kwenye bara. Ila hicho kisiwa wenyewe kipo katika bara la Afrika.
Bara la Afrika. Kwa hiyo sawa, Zanzibar ni kisiwa, ipo
Kipo pembeni mwa bara la Afrika.
kwa hiyo kisiwa cha Zanzibar kiko pembeni kwenye bara la Afrika. Tunashukuru kwa ushirikiano wako, na ingawa tumepata uchambuzi zaidi, lakini jibu ni kwamba Zanzibar ipo katika bara la Afrika. Ndio haswa jibu ambalo tumetoka nalo na tumeliandaa hilo. Mtazamaji, kupitia jibu hilo kipindi changu kitakuwa ndiyo mwisho kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia, nipo na maswali matatu na maswali matatu tayari tumeweza kupata majibu kama ilivyokuambia hapo mwanzo. Swali langu la kwanza lilikuwa ni binadamu gani wa mwanzo aliyeanza kusema neno assalamu alaikum? Lakini pia swali la pili tukasema nguzo za Kiislamu ni ngapi? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu vile vile tukasema Zanzibar ipo katika bara gani? Mtazamaji ameweza kutuambia na akatufafanulia zaidi kwa uelewa wake, ametuambia kwamba ipo katika bara la Afrika. Mimi nafikiri ni sawa. Ni sawa kabisa. Hii ni changamoto pia. Tumeweza kuzunguka, tumeonana na watu wengi, kila mtu amejibu alivyoweza kufanikiwa. Kwa kukumbushana tu, swali la kwanza jibu, mtu wa mwanzo alianza kusema neno asalamu alaikum ni Nabii Adam alayhi salam. Lakini vile vile swali la pili, nguzo za Kiislamu ni tano, lakini vile vile Zanzibar ipo katika bara la Afrika. Kupitia hapa nitakuwa sina la zaidi, ewe mtazamaji wa Nour Almustafa Online Television, katika kipindi hiki Elimika na Nuru. Nilikuwa pamoja na ndugu yangu Al-Ustazi Abdullahi Hasira, pamoja nami Ali Jafar ndiye ambaye nikiongoza kipindi hiki. Kitu cha msingi niweze kukumbusha katika simu yako kuweza kusubscribe ili kuweza kupata vitu vingine tofauti tofauti, ili kuweza kufaidika kupata elimu na kuhakikishia kwamba elimu bora ni yenye kufanyiwa kazi. Tuonane katika kipindi chengine kitakachokuja. Wabillahi taufik.